Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, nikiwa na matumaini kwamba siku yako inazidi kuendea vyema na happy Madaraka Day mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Kwa sasa tunaangazia taarifa ambazo kuhusiana na hotuba yake Rais William Ruto, ambapo ameweza kuongoza Wakenya kuweza kuadhimisha siku ya Madaraka Day, siku ambayo Kenya iliweza kujinyakulia uhuru ikaweza kujitawala yenyewe. Na Rais William Ruto ameweza kuongoza hafla hii ambayo imefanyika kule maeneo ya Embu, ambapo ameweza kuzungumza mambo machache na mengi ambayo ameweza kuyazungumzia kuhusiana na ujenzi wa taifa hili. Lakini kwa sasa ningependa tuweze kuangazia yale ambayo Rais William Ruto ameweza kuyazungumzia kuhusiana na ambapo ameweza kuzindua awamu ya pili ya kuweza kutoa pesa za Hustler Fund ama mkopo wa Hustler Fund, ambapo amesema kwamba kwa sasa wale wa Kenya ambao watakuwa wanakuwa na vikundi vya watu 10 basi watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kukopa pesa kuanzia shilingi 50,000 hadi shilingi milioni 1, na anasema kwamba endapo makundi hayo yatakuwa yanaweza kuform ama kuweza kutengeneza makundi ya watu 10 10 10 10, basi watakuwa wanapewa pesa za Hustler Fund, ambapo ameweza kuzindua rasmi awamu ya pili ya mkopo wa Hustler Fund, ambapo Wakenya wanatakiwa kuweza kubuni makundi ya watu 10 10 ama vikundi vya watu 10 10 ili kuweza kupewa zile mikopo ya Hustler Fund, ambapo anasema kwamba mnapotengeneza vile vikundi vya watu 10 basi mtakuwa mnapewa shilingi kuanzia 50,000 hadi shilingi milioni 1 na mtakuwa mnalipa hizo pesa mdogo mdogo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii yake Rais William Ruto, ambapo Hustler Fund inalenga kuweza kuboresha biashara na vile vile kusaidia Wakenya kuweza kujiinua kimaisha. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe, ndio maana uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya Bambika Media 254.